Jambo wadugu wapendwa, jambo. Ninarudi tena kwa siku ya leo. Narudi na neno la kusema Mungu alimutuma Yesu Kristu mwanaye. Mungu alimutuma Yesu Kristu mwanaye. Sasa Mungu alimutuma Yesu duniani kufanya nini? Alimutuma Yesu aye acheze au ayafanye kitu gani? Mungu alimutuma Yesu Kristu duniani akumutuma Yesu kwa sababu ya acheze? Hapana. Akumutuma Yesu kwa sababu aya shangae dunia. Akumutuma Yesu Kristu kwa sababu aya azunguruke pa dunia tu? Hapana. Alimutuma Yesu Kristu kwa sababu alete usalama katika maisha ya binadamu, akomboe waliofungwa na shetani, awakomboe watu wenye kuwa mbali na Mungu, awarudishe katika Mungu. Unasikia? Banasema ule mwili wa Yesu Kristu uliofanyika mwanadamu ulitumwa hapa duniani ili ufanye kazi ya kumkomboa ule Adamu wa kwanza, au ule mtu aliyeumbika katika Adamu wa kwanza, Adamu wa mwisho katika mwili hapa duniani. Huyu banasema hapa ni Yesu Kristu. Seke Adamu wa kwanza hakuwa na uwezo, alileta zambi, aliasi Mungu. Adamu wa kwanza. Ilibidi Mungu sasa atume Adamu wa pili aye akomboe Adamu wa kwanza, kwa sababu Adamu wa kwanza alifanya zambi, alimuasi Mungu. Ilibidi Adamu wa pili sasa aletwe kwa sababu ya kukomboa ule Adamu wa kwanza. Mungu alimtuma Adamu huyu wa pili njoo Yesu Kristu, kwa sababu tunaona Yesu Kristu alizaliwa kama mwanadamu. Alikala mtumbo wa Miriamu miezi 9, anaikala mtumbo kama binadamu. Anazaliwa, alikula, alitambala, alitembea, alinyonya, kila kitu yenye binadamu anafanya pa dunia na yeye alifanya. Unasikia? Kwa sababu tu akuya akomboe kile kilichopoteza, kile kilichofanya Adamu yeye akikomboe. Adamu wa kwanza aliharibisha kila kitu. Adamu wa kwanza alifanya makosa mengi sana. Unasikia? Sasa Mungu akaangalia atafanya je? Ilibidi atume Adamu wa pili sasa. Na Adamu wa pili njoo Yesu Kristu. Yesu Kristo akuya kucheza duniani, ndugu yangu. Yesu Kristo akuya kushangala dunia asema gisi iko. Hapana. Yesu Kristo alikia kukomboa kilichopotea. Yesu Kristo alikia kukomboa wewe na mimi, alikia kutukomboa kwa sababu tulikuwa watenda, tulifanya dhambi nyingi sana. Tulifanya dhambi mingi sana. Ndio pale Mungu akaona atafanyaje. Ilibidi amtume Yesu Kristo, Adamu wa pili sasa. Ule wa kwanza alimuasi Mungu, alifanya dhambi. Na njoo si bale tulikuwa tulifanana na Adamu wa kwanza. Tukafanana na Adamu wa kwanza, tukatenda dhambi kisi tunapenda. Tukakuwa huru katika dhambi. Hatuangalii ni kitu gani wala hiki ni kinini. Mungu akasema watu wangu wanapotea, nitafanya nini? Ilibidi atume binadamu naye kama sisi. Kwa sababu angelituma roho, hakuna mtu angelimuitika ule roho asema huyu roho anatokea wapi? Huyu roho ni nani? Lakini ilibidi atume mwili kama sisi. Aliteswa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yetu, alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Tuangalie mkitabu cha Wakorinto wa kwanza, tusisi wanasema. Tuangalie mkitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:45. 15:45 inasema kusema hivi ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu alikuwa nafsi ya uhai, Adamu wa mwisho alikuwa roho yenye kupatiza uhai. Ndugu yangu, Adamu wa kwanza alikuwa na uhai wake binafsi, hakuwa na uhai wa kupatia mtu mwingine uhai.
Malgre alikuwa anazalisha, alikuwa anazala, lakini hakuwa na uwayo kumtia mutu ndani yake. Unifuate mzuri ndugu yangu. Malgre Adamu wa kwanza alikuwa anazalisha, lakini hakuwa na uwayo, hakuwa na buzima bwa kusema nimutie huyu mtu, kwa sababu huyu mtu naye anakosa uzima, acha nimutie. Lakini huyu Adamu wa pili wanatuambia Adamu wa pili alikuwa na uzima, maana analeta uzima kumtia mtu ndani yake. Banatuambia kusema Adamu wa mwisho alikuwa na roho yenye kupatiza uhai. Sasa unapomwamini Yesu Kristo ndugu yangu, unapomwamini Yesu unapata uzima, unapata uhai, unapata roho ya uzima. Sasa ule mwili wa Adamu unakufa, unapata sasa ule mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Anakupatia uzima. Kwa sababu tunapotenda dhambi ndugu yangu, tuko benye kufa. Tunapotenda dhambi hatujitambui, tuko benye kufa. Lakini unapojitambua unasema hapana, hii dhambi ni mbaya, unatubu na kuacha ndugu yangu. Unampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako. Ndugu yangu, unapata roho ya uzima. Banatuambia kusema ule wa Adamu wa kwanza, sasa ule nkambo yetu wa kwanza hakukuwa na roho ya kupatia uhai mtu. Hakukuwa na roho ya kupatia uhai mtu. Lakini Adamu wa pili Yesu Kristu njoo anakuya kuleta sasa roho ya kupatiza nini? Uhai mwingine. Unifuate mzuri, lakini sio kila mtu, hapana. Unapomwamini Yesu, unapomwamini na kumwamini sio kubatizwa tu mumai na kutoshoa sema basi ushampokea Yesu, hapana. Na kumwamini sio ile ya kusema sema mimi naingia kama kanisa ile premier mpaka le 30, naingia janvier mpaka Desembre, njoo asema nishampokea, hapana. Kumwamini ndugu yangu ni kule kutubu. Unajiangalia dhambi yako, unatubu, unatengeneza maisha yako wewe na Mungu. Ndugu yangu, pale ndio pale unafanya nini? Unapata uzima wa milele. Mungu anakuongezea miaka iliyopotea katika dhambi, anakuongezea kwa sababu unampokea aliyekuwa na uhai wa kupatia mwingine. Ndugu yangu, kutubu ni kwa lazima ndugu yangu. Kutengeneza maisha wewe na Mungu ni kwa lazima ndugu yangu. Tutengeneze maisha ya kutubu. Tutubu ndugu yangu, tutengeneze maisha yetu. Tumpokee Mungu, tumpokee Yesu katika maisha yetu ili tupate uzima wa milele. Ukimpokea Yesu hautakufa kamwe. Lakini ukikala katika dhambi ndugu yangu, unapoteza mwili na roho, unapoteza mwili na roho, utaangamia vyote viwili. Lakini unapokufa katika Yesu Kristu, ukikufa katika Yesu Kristu ndugu yangu, unapoteza tu ni kimwili banakizika dunia, lakini kipindi ya ufufuko ikifika unafufuliwa ndugu yangu, unaenda kuenjoy pamoja na Yesu Kristu. Tuangalie mkitabu kia Wakorinto wa kwanza huyo huyo 15:49, tusisi wanasema 15:49 anasema kama tulivyochukua sura ya yule wa udongo, vivyo hivyo tutachukua sura ya yule wa mbinguni. Kwa sababu sisi wote ndugu yangu tulichukua sura ya ule Adamu wa udongo. Tulichukua sura ya ule Adamu wa mubulongo, ule alitoka pa dunia. Sasa banatuambia hivi ndugu yangu, kama tulifanana na ule Adamu wa mubulongo, ni kipindi sasa cha kufanana na nani? Na kufanana sasa na yule aliyokuwa mbinguni sasa, ule Adamu aliyotoka mbinguni. Kwa sababu Adamu aliyotoka mbinguni alileta nini? Alileta uzima. Na ule uzima unapotembea katika haki yake ndugu yangu, kutembea katika haki. Unasikia? Ukitembea katika haki utapata nini? Utapata uzima wa milele ndugu yangu.
Tutembee katika haki, kwa sababu Yesu Kristo alishuka duniani, alikuwa mwenye haki. Hakuna mtu mwenye alimsemea uongo. Wale walimsemea uongo sababu ya chuki. Waliona huyu mtu anakuja kubeba watu wetu, kwa sababu boba walipenda mtu atembee mzambi muda wote, mtu aasi Mungu muda wote, ndio ilikuwa furaha kwabo. Unasikia? Lakini kipindi balimuona anashuka, bakasema huyu basi anakia kutunyang'anya watu wetu, anakia kutunyang'anya watu wetu, wakatenda sema na njoo walikuwa wanamlongofia uongo, lakini walimshonta kidole wakamwambia wewe ni mchawi, wewe ni nani, lakini hakujali na hakuvitendea, hakufanya hata dhambi hata moja. Hakufanya hata dhambi moja, ndugu yangu, hakufanya hata chochote chini ya jua. Alikuwa mwenye haki, alitembea katika haki, alitembea katika utakatifu, alitembea katika ukweli. Sasa kama vile ndugu yangu Yesu Kristo alitembea, vile tulimfanana ule Adamu wa kwanza, mtenda zambi ule wa mubulongo, alitenda zambi, sisi tukatenda zambi, sisi tunapenda. Na tumfanane vile vile Yesu Kristo. Ndugu yangu, tutamfanana Yesu Kristo? Ni kutengeneza maisha yetu, ni kutubu na kuacha na kujangalia wapi penye nakosea. Muda wote anze kuwaza maneno ya Mungu usiku na mchana. Muda wote ndugu yangu anze kuwaza maneno ya Mungu usiku na mchana. Sio anze kuwaza kesho nitasema bongo fasi gani, kesho nitatembelea wapi kupeleka busutwa, kesho nitafanya kitu gani. Maana uko nawaza tu vitu vya kidunia. Sio vile ndugu yangu. Tuanze kuwaza maneno ya Mungu usiku na mchana, ili tupate uzima wa milele, ili nasi tutembee katika haki. Maana tuambia jinsi tulivyomfanana ule Adamu wa kwanza wa mubulongo, tufanane na huyu wa pili, tube sura ya huyu wa pili. Kwa sababu unapotembea katika haki ndugu yangu, unapotembea katika utakatifu, ukweli ndugu yangu, deja pale unamfanana Yesu Kristu, unamfanana ule Adamu wa pili. Hautamfanana sema utamfanana kusura, hautamfanana kuutakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Yeye alitembea katika haki duniani, yeye hakumwasi Mungu, hapana. Fasi yote alitembea Yesu Kristu hakutenda zambi, isipokuwa alitundikwa msalabani kwa ajili ya zambi yangu na yako we ndugu yangu. Sasa ni kipindi cha kumfanana na huyu Yesu wa pili, huyu Adamu wa pili. Sasa tumfanane Adamu wa pili. Tuachane na Adamu wa kwanza, ilishapita. Adamu wa kwanza alishapita. Alitutembeza mubya mingi, alitutembeza mubitu bishiostahili, anatutembeza mubitu bya aibu, bya haya sana. Sasa ni kipindi ndugu yangu ya kutembea sasa muyu Adamu wa pili wa utakatifu. Tutembee mwa huyu Adamu wa pili wa utakatifu, mwenye haki. Mwenye haki, mwenye utakatifu na mwenye ukweli. Tutembee munjia yake ndugu yangu, ili tupate kupata uzima wa milele ndugu yangu, ili tupate kupata uzima kutoka kwake. Sio tu asema hapana, mimi nataka kanisa niko Mkristo, mimi naimbaka, na shetani anakulongofya, anakupatia kanisa, anakupatia mawigi kukichwa, anakuambia mawigi ni yako na Yesu ni wako tu. Yesu gani? Hakuna ndugu yangu, yako na kulongofya. Utajipamba we, naenda kanisa ni zero mara zero. Utafanya vyote wenyewe unaona pa dunia, utazunguluka, utafanya chochote, lakini ni zero ni zero, kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Utasema bongo we utachoka, lakini Yesu ni mtakatifu, ujue vile. Shetani atakulongofa, atakwambia hapana, tutaenda tu kutubu. Utasema hata munisamee leo nilisema bongo, mimi nisema na Mungu atakusamee. Shetani, kwa sababu shetani mwerevu kila mara. Shetani anaingilia batu kila mara. Usipojitambua we utaanguka na kuenda kwenda jehanamu. Sasa ni kipindi cha kujiangalia ndugu yangu, ni kipindi cha kutengeneza maisha, ni kipindi cha kusafisha maisha yako. Tusafishe maisha ndugu yangu. Tulitembea mubia mingi sana, tulitembea mubia mingi. Biblia inatuambia ogopeni anasa ya dunia. Aliyekuwa rafiki ya dunia ni adui wa Mungu. Biblia inatuambia ni adui wa Mungu. Sasa ndugu yangu, watu kwa vitu viwili.
Unajita niko mtoto wa Mungu, kisha wewe vitu ya dunia, kila kitu kia dunia unakibeba. Bongo sana ndugu yangu. Hiyo ni shetani kwa kulongofya. Tengeneza maisha yako, tumfanane Adamu wa pili. Tumufanane Adamu wa pili ndugu. Tunapomfanana Adamu wa pili ndugu yangu, tutapata uzima na tutakuwa benye yake chini ya jua na juu mbinguni. Yesu atatufurahia, Mungu atatufurahia kwa kila kitu, kwa sababu tunafanana Adamu wa pili, tunatoka kwa Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza tutembeza kila kitu, na hata tutembeza kila kitu, shida ilikuwa pale pale, magumu pale pale. Ujiangalie kwanza ndugu yangu, unapotembea katika ule Adamu wa kwanza, katika dhambi, ujiangalie maisha yako sio mkuishi. Magonjwa ni paka weye, nini ni paka weye, madiabeti, makisukari. Zaidi kwa kubula watu wanaanza kusema oh, ni juu ya sukari biko bingi sana, kwa sababu ya sukari biko bingi sana. Mbona Afrika? Hapana ndugu yangu. Ni magonjwa shetani anapandikiza kwa sababu ya nini? Ya kutokusikia. Tuko nafuata Adamu wa kwanza. Tutoke mwa Adamu wa kwanza ndugu yangu. Tutoke mwa Adamu wa kwanza, tutoke mwa Adamu wa kwanza, tuangalie mwa Efeso. Sasa Efeso anasema nini? Tuangalie Efeso anasema. Tuangalie mwa Efeso sasa wanatuambia hapa. Efeso 4:24. Sasa anasema 4:24 anasema kuvaa yule mtu mpya aliyeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Seke tumuvue ule Adamu wa kwanza, tumuvae mtu mpya. Mtu mpya njoo Yesu aliyokuya, mtu mpya Yesu alishashuka ndugu yangu. Kwa nini tukangamia Adamu wa kwanza? Kwa nini tumwangamia Adamu wa kwanza? Na Adamu wa pili alishafika, mtu mpya alishafika. Na mtu mpya njoo alitembea katika haki, na njoo alitembea katika utukufu, na njoo alitembea katika utakatifu, akatembea katika ukweli. Njoo ule mtu mpya. Kwa sababu ukiangalia hawa wote hakuna mtu alitembea katika haki. Hakuna mwenye alitembea katika haki. Wale wote wengine wa kumbele bali ilikuwa tu ni bimvuli tu. Walitenda, walikosea kosea manjia nyingine nyingine. Malgré walikuwa na tubu, wanajikutanisha na tubu, lakini walikosea kosea. Lakini Yesu huyu mtu mpya hakukosea. Alitembea katika haki, na ndio anatuambia tutembee, tumuvae huyu mtu mpya. Tumuvae huyu mtu mpya ndugu yangu, tumuvae mtu mpya. Na mtu mpya ni Yesu Kristo, alikuwa mwenye haki. Tusikalie tu kazi hapa dunia tu asema njoo hivyo hivyo basi tutafanyaje? Niko na kanisa yangu, niko na pastor wangu, niko hapana ndugu yangu. Tumtegemee Mungu, tumtegemee Mungu ndugu yangu. Tutakase maisha yetu, tuitakase. Dhambi inapita, dhambi inanuka, inanuka ndugu yangu. Angalia si dunia ishaharibika, angalia si dunia siko mkwenda. Dhambi inanuka. Tutoke mwiyo dhambi ndugu yangu. Tutoke mu Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza alimuasi Mungu, na si vile vile benjikululu tunakuja kufuata, tunakuja kufuata kuasi, tuko naendelea, tuko naendelea, tuko naendelea. Kumbe ni kipindi cha mtu mpya anafika. Tumuvae mtu mpya ndugu yangu, tumuvae mtu mpya. Na mtu mpya njoo alitembea katika haki, ukweli na utakatifu. Na njoo Yesu Kristo aliyekuja ndugu yangu. Unasikia? Tusome Yohane wa kwanza. Tusome Yohane wa kwanza. Sasa wanatuambia Yohane wa kwanza 3:6. 3:6 inasema kila mtu anayekaa ndani yake atendi dhambi. Kila mtu anayetenda dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Ndugu yangu, Yesu akikala ndani yako, huyu mtu mpya wa mwenye yake akikala ndani yako, hautatenda dhambi ndugu yangu. Mtu anayekuwa mwenye yake hawezi tenda dhambi. Na mwenye yake pa dunia eko, msiseme sema oh mwenye yake habana yako pa dunia wala watakatifu beko.
Unapoacha dhambi yako ndugu yangu na kujitakasa mbele ya Mungu na kuanza kujikumbusha kila mara, leo nilisema nini, leo nilitembea je, leo niliwaza nini. Kila mara unafikiria mwenendo wako wa siku, siku kwa siku. Unasikia? Lakini wanakuambia mwenye kutenda dhambi akumtambua Yesu na kumuona. Unasikia? Kwa sababu tunapotenda dhambi hatumtambui kama Yesu eko. Tunapotenda dhambi hatumtambui kama tuko na Yesu ndani yetu, kama Yesu alishashuka, kama mtu mpya hatumtambui. Kwa sababu si dhambi ishatufunga, tutamtambua je? Dhambi ishatufunga. Dhambi ishatufunga ndugu yangu. Ni kupata bahati sana ukifunguliwa kutoka katika dhambi ndugu yangu. Toka katika dhambi, mtu mpya ashakuya, mwenye haki. Mwenye haki alishakuya ndugu yangu. Toka katika dhambi, toka katika dhambi ndugu yangu. Toka katika dhambi ndugu yangu. Tutembee katika haki, tutembee katika haki. Mungu ashamtuma mwana wake Yesu Kristu, mwanae alishamtuma chini ya jua ndugu yangu. Na njoo mtu mpya mwenye alitembea katika haki, alitembea katika utakatifu, alitembea katika ukweli. Tumfuate paka yeye Yesu Kristu ndugu yangu. Tutoe katika Adamu wa kwanza twende kwa Adamu wa pili. Bali mtoe Adamu wa pili kwa sababu akuye na yeye atukomboe, na hakuna mtu atakabishaka sema mie hivi na hivi, kwa sababu Yesu alitembea pa dunia, alizaliwa pa dunia, anakomala pa dunia, alikula kama wewe ulikula, na alikuwa na bandugu yake, na yeye gisi uko na bandugu yako. Utakatalia pia hiyo dhambi? Hautakatala hiyo dhambi, hapana, kwa sababu Yesu alishinda hiyo dhambi. Shetani alimjaribu mkila namna, Yesu alishinda. Shetani balimutukana, watu wa dunia walimutukana, lakini shetani alishinda. Bali muzarau, wakamkana, wakamkimbia, lakini Yesu alishinda. Wewe hautaikatala kwa sababu Yesu alishuka kama mwanadamu, alikuwa kama mwanadamu. Utaikatalia wapi ndugu yangu? Biblia ni nzuri sana ndugu yangu. Utaikatalia wapi hiyo dhambi? Utakatalia pia sema mimi kwa sababu shetani hivi na shetani hivi na hivi. Yesu alishuka. Alikula saa weye, alinyonya saa weye, alitembea saa weye. Alifanya kila kitu gisi alifanya, lakini alishinda shetani na mambo yake yote, alishinda dunia na kila kitu kyake kyote, alishinda. Kumbe kama alishinda, na si tushinde ndugu yangu. Sasa ni kipindi ya sie kushinda kutoka katika dhambi, tushinde ndugu yangu. Tutengeneze maisha yetu ndugu yangu. Yesu ni karibu, anakuja, anagonga kumilango, anagonga. Yesu Kristo anagonga. Tutokeni katika dhambi, tutoke kila dhambi yote tunayofanya, muulevi, mkuvuta matumbaku, mabangi, mubongo, mubusutwa, Mukila kitu ndugu yangu, kile tunasema kimpendezi Mungu, muzinzi, mukutosha mamimba, mukufunguliwa makole, tutokeni mo ndugu yangu. Mukuoa bibi kumi kumi, Mukuoa wanawake wengine, mukuolewa na wanaume wengine, tutokeni mo ndugu yangu, tutoke, tuache. Ni kipindi cha kushinda, tushinde dunia na mambo yake yote. Yesu alishinda. Tutubu vyote na tuache. Ni kipindi cha kutubu, ya kujitakasa. Yesu anarudi. Yesu alileta mwanawe kwa sababu ya kuleta usalama. Yesu alileta mwanawe kwa sababu ya kuleta usalama katika wewe binadamu na Mungu. Ndugu yangu, tengeneze maisha yetu. Yesu anagonga. Yesu anarudi ndugu yangu. Na njoo message nilikuwa nayo kidogo hiyo ya kusema Yesu anarudi, tutengeneze maisha. Alisharudi, alileta uzima wake kwa sababu yetu sisi, wewe na mimi tupate kupona, tupate uzima kutoka kwa Yesu Kristo. Ndio machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Tutazidi siku ingine. Asante.